Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno. Jamani tucheze. Yaani ni uhakika kabisa, haina longo longo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.co.tz.
Goli la pili. Pasi anapiga Mudasiri.
Shikia, sikia joto.
Unasikia joto au?
Ni offside ile ya wazi watu wanasema.
Ipi?
Ya Chama.
Nikumbushe. Ile ya Chama?
Ya Chama.
No, sio offside. Haiwezi kuwa offside ile goli.
Ndio. Kwa nini sio offside?
Ile goli ni clear. Ile goli sio offside kwa sababu ile ni goli la mipango. Umeona ile goli lilipotokea, umepaona? Lile goli sio offside. Na sisi sio asili yetu magoli ya kubebwa. Sisi asili yetu ni migoli yetu yote ya mipango. Hatuna shida.
Unawaambia nini watani zako sasa? Maana nyinyi mmeshinda 5 na wao wameshinda 5.
Hawa tumeshinda 5 na sisi tumeshinda 5, wameshinda 5 na sisi tumeshinda 5. Wajiandae na hiki. Na tunaombea Mungu. Mungu awabariki, wasisitishe. Ndio tutetee timu. Alafu timu tuliyofunga sisi goli 5, hii timu tuliyofunga goli 5 hii ni timu kweli, sio wale. Wale jamaa wanatoka migodini, si ndio? Wale jamaa wale Kenya wale. Mimi niko Mbeya, mimi naishi Mbeya, natokea Mbalali hapo chini kwenye mchele mwingi, si ndio?
Wanapigana simu.
Kwenye mchele mwingi hapo Mbalali, si ndio? Sasa wale jamaa, unajua wachezaji wa Ken Gold ni wale waliokusanya kusanyana tu.
Wauni wa kupigana simu.
Wametoka, washasusia timu, baadaye wanaambiwa wakacheze wapi kule, walikuwa kucheza kule, wapi kule?
Tabora.
Ya Tabora. Wanapigiwa simu wachezaji wako migodini chini. Wanaambiwa jamani, tuna game.
Walikuwa wanachimba madini.
Walikuwa wanachimba madini.
Wachimbaji wale, mbona wachimbaji?
Wameenda uwanjani na matope, wameoga kwenye ule uwanja.
Ndio maana walichelewa kumbe.
Na ndio maana wamechelewa ya, wameoga kwenye ule uwanja.
Do.
Wameoga kwenye ule uwanja, wametumiwa nauli, wamefika pale na hali hiyo sasa. Wamefungwa goli 5 kama tulizofunga sisi. Hii inaashiria sisi Yanga zaidi ya Simba.
Ndio.
Sisi Yanga zaidi ya Mikia, sisi Yanga zaidi ya Madunduka. Wale wamepiga bomu mocho, tena mocho yenyewe haina hata umeme.
Eh?
Hey. Yeah.
Mochwari wamepiga?
Hey. Wale Simba wamepiga bomu mochwari. Tena mochwari ambayo haina hata umeme.
Mochwari. Mama yangu.
Hey, haina umeme ile mochwari. Ipo hata mlinzi anakaa nje kule, maiti zipo gizani, mlinzi mwenyewe anakaa mbali, anaangalia tu lile jengo la mochwari.
Kwa maiti zilikuwa kwenye giza.
Au sio?
Ndio.
Kama kuna jambo jipya Simba wanatakiwa kujifunza kwetu, yapo mengi sana.
Lakini huko umemsikia Jean Charles AHOUA mabao 16.
Mzee wa penalty.
Yeah.
Ya penalty. Hajapiga penalty tena.
Hebu piga mahesabu kati ya yeye na Mzize, nani ambaye hatari na nani ambaye anapata magoli ya kujipambania zaidi kuliko wao?
Ndio.
Sisi hapa
Kujipambania kwa maana ipi?
angalia migoli ya mipango, magoli ya move.
Ya move.
Yule nani yule simjui ana mchezaji wao.
Sio penalty.
Ana magoli mengi ya penalty, faulo nini.
Mwenyekiti.
Ya, hajakataza eh?
Kwa maana yake sio magoli.
Hatutaki hivyo vitu sisi kwenye Yanga. Kwenye Yanga sisi tunataka mtu ajipambanie apate kiatu kwa halali. Sasa kitu kingine nataka nikwambie.
Ndio.
Nataka nitengeze kitu kimoja. Alo, wekeni vizuri hivi waandishi wa habari.
Ndio.
Mimi ni mwenyekiti wa tawi la Yanga.
Tuko live, angalia mbele.
Ya, mimi ni mwenyekiti wa tawi la Yanga, si ndio? Natoka wilaya ya Mbalali, kata ya Ruiwa, kijiji cha Ijumbi. Tawi langu jijini Mbeya, ya.
Jijini Mbeya. Malizia vizuri.
Kile ni kijiji.
Mbeya.
Hapa hili jiji.
Jiji.
Jiji la Mbeya, wilaya ya Mbalali, kijiji cha Ijumbi, kata ya Ruiwa.
Kijiji. Ndio. Ndio.
Lile tawi langu la Yanga. Sasa nilipe promo hata tawi yangu basi, hata Yanga yangu. Lile tawi ndio tawi ambalo limevunja rekodi kwa kutengeneza tawi zuri. Lile tawi limeshakula milioni 15 mpaka sasa hivi. Lile
Tawi limetumika.
Alafu liko kijijini.
tawi, hilo ni tawi hilo. Liko kijijini.
Hayo ni maajabu.
Hata ukitaka nikuonyeshe hapa kwenye simu yangu lipo. Ukitaka nikuonyeshe.
Tawi kali.
Sikutaka kuondoka na gari ya iliyoondoka na mashabiki kwa sababu ya hiki. Nilitaka nitangaze kijiji changu, wilaya yangu na mkoa wangu kwamba sisi tuna tawi bora hata mkoa.
Ndio. Ndio. Hapo hapo kwa kuwa unaamini tawi lako ni bora, lakini unaamini timu yako ni bora, na unatokea Mbalali sehemu wanalima mchele.
Timu yangu ni bora. Yeah. Yeah. Hata ukitaka mchele nitakuletea kilo nyingi.
Sasa hapa mimi nataka utoe ahadi. Mimi najua za kwangu zitakuja tu, wala sina shaka nazo.
Yeah, zitakuja hizo. Wewe wa Ayoma, Sponga wa PM.
Ndio, wapo vijana wangu hapo wote watachukua kilo 50 50.
50 watachukua.
Najua hizo nyepesi. Mimi nataka hapa utuambie, nisikilize.
Kwani kilo 50 kiasi gani? Dada, welcome. Njoo, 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 I'm coming. Yeah. Sasa huyu dada unatoka Sponga, unataka PM, unatoka Ayoma.
Mimi nataka nisikilize. Anataka PM. Yeye anatoka PM.
Mimi PM natoka PM, lakini Ayoma namwakilisha pia, yuko hapa na nishoot.
Unatoka wilaya gani?
Temeke.
Huyu anatoka Temeke.
Wilaya ya Temeke amlimi mpunga jie, kama kuna mipunga bile za kumwaga mwaga.
Ndio kweli kabisa, inabidi
Mimi nakuja kwenye dabi tarehe 25.
Ndio.
Alo, hebu
leo tuondoke na
Uweke
leo.
chochote kitu.
sawa.
Sasa leo si nimeondoka leo. Na mimi hebu fikiria kutoka hapa mpaka
Ndio, unakuja na
Chochote kitu na Mbalali
Mbalali kuna kilomita nyingi.
sawa mapema, twende kwenye topic.
mbali.
Yeah.
Subiri kwanza.
Ukija kwenye dabi vifurushi vingapi?
Nikija kwenye dabi, subiri. Ukitaka namba yangu ndakupa. Oya, niko live eh.
Uko live.
Ukitaka namba yangu ndakupa, utanicheki.
Mwenyekiti, wakati unatoa hizo ahadi kumbuka mimi napeleka live.
Na ya. Peleka live.
Ndio.
Ukitaka.
Okay.
Hizo utamalizia, mimi nataka hivi.
Na mimi ndachangia.
Yeah.
Nataka hivi. Hizo utamalizia.
Yeah.
Sawa? Kuja kutoa hizo ahadi zetu. Hizo utamalizia. Kwa kuwa wewe unaamini timu yako inaenda kucheza na Simba tarehe 25.
Yeah. Yeah.
Na Simba unasema kwamba wewe utaifunga.
Yeah.
Na wewe Simba nao wanasema watawafunga.
Yeah.
Unaweka ahadi gani wewe kwamba weka ahadi ambayo utaweka gunia la mchele mawili kwa mchezaji wote wa Simba atakufunga?
Yaani kwenye hili mchezaji yoyote wa Simba akisubutu kuifunga Yanga tampa kilo 200 za mchele. Kilo 200
Na huyu akiongea
Hiyo timu ipate ushindi.
za mchele. Na mimi nikiongea nimeongea, si ndio?
Goli lolote au ipate ushindi.
Si ndio? Nikisema yoyote.
Boy boy boy.
Goli lolote au ipate ushindi.
Kugongesha mwamba.
Yaani ikipata ule ushindi wa pointi 3, subiri. Ikipata ushindi wa pointi 3, lakini pia yoyote, yani pointi 3 zina kilo 200 za kwao wakipata. Pia atakayefunga goli ana kilo 200 za kwake.